Ikiwa leo ni Agasti 13, siku ya usikilizwaji wa utetezi wa upande wa washtakiwa katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka huu inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura pamoja na Sylvester Nyegu. Kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu Odira Amoro hii leo mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya ameweza kutoa utetezi wake. Ushahidi wa utetezi wa mshtakiwa huyo ulianza tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021, tarehe ambayo inasadikika ndiyo tarehe ya tukio ya kesi hiyo. Sabaya anasema siku hiyo alikuwa Boma Ng'ombe, makao makuu ya wilaya ya Hai, na alikuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 8:30 mchana. Sabaya aliyekuwa akitoa utetezi huo huku akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna. Wakili Moses Mahuna akamuuliza, unaweza kuieleza mahakama ajenda ya hicho kikao? Sabaya akajibu hawezi kueleza ajenda za kikao hicho kwa kuwa kilikuwa kikao cha siri na hana idhini hadi apate kibali kutoka kwa mamlaka iliyomteua. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya nini kilifuata baada ya kikao. Sabaya akasema saa 9 kasoro alipokea simu kutoka kwa mamlaka iliyomteua na kumpa maelekezo ya kazi ya kwenda kufanya. Sabaya anasema kazi aliyotumwa toka mamlaka iliyomteua ilikuwa ni kupokea watu kutoka airport ya Kia na kuja Arusha kufanya kazi hiyo maalum, huku watu hao wakiwa na taarifa zote za kazi hiyo. Sabaya akasema kuwa walifika Arusha majira ya saa 11 na dakika 45 za jioni na moja kwa moja kuelekea eneo la tukio lililopo mtaa wa Bondeni mkoani Arusha. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya kuwa baada ya kufika Arusha mlifanyaje? Sabaya akasema baada ya kufika Arusha, kwa kuwa hao watu walikuwa na maelekezo ya kazi hiyo, walienda moja kwa moja eneo husika kwa ajili ya kufanya mahojiano na muhusika waliokuwa wameagizwa kufanya hivyo. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya kama anaweza kuieleza mahakama ni kwa namna gani walifanya jukumu hilo. Sabaya akasema mtu waliotumwa kumfanyia hayo mahojiano hakuwepo dukani hapo. Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kuwa baada ya kumkosa mtu huyo, basi akafanya mawasiliano na mamlaka iliyowapa kazi hiyo, na baadaye mamlaka kumweleza imeshafanya mawasiliano na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha wa wakati huo kuwa watu waliokuwepo dukani hapo wanatakiwa kupelekwa kituo cha polisi na yeye hawasiliane na mkuu wa wilaya ya Arusha juu ya swala hilo. Wakili Mahuna akaendelea kumuuliza Sabaya, unaweza kukumbuka huyo mtu jina lake? Sabaya akajibu, huyo mtu anaitwa Muhammad Sahadi Hajirin. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya, ni kwa namna gani mlitekeleza agizo la mara ya pili? Sabaya akajibu, walitekeleza kwa kuwachukua watu hao na kuwapeleka kituo cha polisi na kumweleza mkuu wa wilaya ya Arusha wakati huo ya kuwa maelezo mengine alishapewa na mamlaka husika, na waliwapeleka watu hao wakiwa wameshafunga duka lao na kupaacha pakiwa salama na wao pia wakiwa salama. Sabaya ameieleza mahakama kuwa japokuwa watu hao hawakumbuki, ila anachojua kuwa watu hao hawakuwa wahusika wa duka lile, bali walikuwa wanafahamiana na mmiliki wa duka, na alijua hayo kwa kuwa wale watu aliowapokea pale Kia toka kwa mamlaka iliyowapa kazi hiyo walikuwa na taarifa zote. Hivyo walivyokuwa wakiwauliza maswali ya watu waliowakuta dukani hapo ya kumtaka mmiliki wa duka, ndipo akajua watu wao sio wahusika wa duka hilo. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya, kwa nini utumwe wewe mkuu wa wilaya ya Hai kutoka Hai kwenda kufanya kazi Arusha wakati Arusha kuna mamlaka husika za ulinzi na usalama? Sabaya akajibu, mwenye kujua sababu hiyo ni aliyempa kazi hiyo. Na hapa Sabaya alimuomba hakimu mwandamizi anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro aandike maelezo hayo vizuri sana. Kisha Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kuwa kazi hiyo haikuwa ya kwanza kufanya, kwa kuwa miezi michache iliyopita nyuma aliagizwa na mamlaka hiyo kufanya operesheni ya mitambo ya noti bandia Chanika mkoani Dar es Salaam na kushika pesa hizo, huku akisema swala hilo gavana mkuu wa Benki Kuu nchini BOT akiwa anafahamu, sambamba na waziri wa fedha wa wakati huo ambaye kwa sasa ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango naye anafahamu, huku akimalizia kwa kusema aliyesimamia kazi hiyo pia alikuwa ni yeye.
Sabaya akaeleza mahakama kuwa mamlaka hiyo hiyo ilishawahi kumwagiza Mwanza Simiyu afuatilie kampuni ya QNet International iliyokuwa inachukua fedha za watu, walimu na wastaafu, ikidai fedha hizo zitaongezeka. Na wakili Mauna akamuuliza Sabaya, uliifanya kazi hiyo uliopewa na mamlaka iliyokuteua kama nani? Sabaya akasema aliifanya kazi hiyo akiwa kama mtumishi wa umma mkuu wa wilaya, na mpaka sasa yeye ni mtumishi wa umma kwa kuwa alisimamishwa tu ukuu wa wilaya na hakutumbuliwa katika wadhifa huo ili kupisha uchunguzi, na hiyo ni kutokana na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1997. Wakili Mauna akamrudisha nyuma Sabaya na kumtaka aeleze majina ya watu aliyowapokea pale airport na kuambatana nao na kwenda kufanya kazi maalumu aliyoifanya katika maeneo ya mtaa wa Bondeni. Sabaya akajibu hao watu walikuwa katika operesheni maalumu ya mamlaka iliyomteua na pia hawako katika shtaka hili, hivyo akaomba asiwataje majina yao. Hii pia imetokana na kiapo alichokula cha kuto kutoa siri yoyote atakayoijua juu ya utendaji wa kazi ya serikali wakati huo, sababu ambayo aliieleza awali. Sabaya aliendelea kusema kuwa kipindi anafanya kazi hizo maalum huwa anashirikiana na mamlaka zote za dola eneo husika. Wakili Mauna akamweleza mashtaka ambayo anashtakiwa Sabaya na wenzake wawili kuwa wanashtakiwa na mashtaka matatu ya ujambazi walioyafanya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021, moja ikiwa ni wizi wa hela shilingi 2,769,000 mali ya Mohamed Saadi na kumpiga Numan Jasin Hajirin, Bakari Msangi, Salim Hassani na Ali Shaban na kutumia silaha kuwatisha ili kubaki na hizo mali walizoiba. Sabaya akajibu hilo shtaka ni la uongo, yeye akwenda mtaa wa Bondeni tarehe hiyo na hao watu wanaotajwa Sylvester Nyegu na Daniel Mbura hakuwa nao, na huyo Mbura hamfahamu kabisa na hakuwahi kumwona maisha yake yote. Kwa hiyo hizo tuhuma za 2,769,000 hazifahamu na wala hazimuhusu kwa namna yoyote. Sabaya akasema na kwa bahati nzuri hakuna mtu yoyote aliyesema amemwona Sabaya akiiba pesa hiyo kati ya watu wote waliokwenda mahakamani kutoa ushahidi. Sabaya akasema na hata watu wote waliokuja kutoa ushahidi hawakueleza tukio la tarehe 9. Kwa hiyo wameletwa mashahidi tofauti na tukio linalotajwa na hawakusema popote kuhusiana na hizo bunduki. Wao walikuwa wanasema tukio la tarehe 12. Hivyo Sabaya anashangaa hayo mabadiliko yametoka wapi. Sabaya akaendelea kusema kuwa mashahidi hao walizungumzia wizi wa mashine za EFD na nyaraka nyingine, na wakasema tarehe 12 waligundua juu ya wizi huo wa fedha. Kwa hiyo hawakueleza kama kuna tukio la wizi wa tarehe 9. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, huyu mtu anayetajwa kwenye shtaka la kwanza ambaye inaelezwa ndiye aliyeibiwa hiyo fedha, wewe unamfahamu? Sabaya akajibu amfahamu. Wakili Mauna akaendelea kumuuliza Sabaya, wewe ulikuwepo wakati wote ushahidi unatolewa, ni lini huyu bwana Mohamed Saadi alikuja kutoa huo ushahidi wa kuibiwa hiyo pesa? Sabaya akajibu yeye anashangaa pia kwa kuwa jalada linasema mtu aliyeibiwa anaitwa Mohamed Saadi, ila aliyetoa ushahidi wa kuibiwa hiyo pesa ni Mohamed Saadi Ajirini. Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kuwa pia Mohamed Saadi Ajirini alisema fedha zinazotajwa kuibiwa hana uhakika kama ni zake, ndiyo maana hakushtaki popote. Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kuwa hakuna shahidi yoyote aliyeleta kielelezo hicho, badala yake walileta leseni inayoonyesha duka liko mtaa mwingine na TIN namba inaonyesha duka liko mtaa mwingine, na leseni hiyo ikiwa na jina la Mohamed Saadi Ajirini na aliyeleta ni shahidi namba 11 Detective Koplo James. Wakili Mauna akamwambia katika shtaka hilo hilo la kwanza kuna watu wengine walipigwa na kutishwa ili fedha hizo ziibiwe, akiwemo Numa Jasin na Mohamed Saad Ajirini. Sabaya akadai amejifunza kuyataja hayo majina mawili hapo mahakamani, Numan Jasin na Mohamed Saad Ajirini, na kwenye ushahidi wao hawakusema kuwa tarehe 9 walitishwa au kunyang'anywa fedha popote wala kushikiwa silaha. Na katika kuthibitisha hilo, Numani ambaye alikuwa shahidi namba 2 alibaini fedha hizo hazipo tarehe 12, na siku hiyo hakusema kama ameona mtu kama mimi dukani hapo. Sabaya akasema Numan aliieleza mahakama kuwa toka siku hiyo ya tarehe 9 hadi tarehe 12 yeye alikuwa na funguo la duka hilo.
Sabaya akaendelea kusema watu hawa hawakupigwa na yeye wala mtu anayehusika naye, lakini kuthibitisha maelezo ya watu hao wawili kuwa yana mashaka. Wanasema walipigwa na walipofika polisi Hajirini hakupewa PS3 na kudai hakuchukua PS3 hiyo kwa kuwa hakuona umuhimu. Lakini pia shahidi namba 7 ambaye ni ASP Gwakisa aliiambia mahakama kuwa aliwapa wote PS3, kitu tofauti na maelezo ya mashahidi hao wawili Hajirin na Numan. Sabaya akaongeza kuwa mtu apewe PS3 na aruhusiwe kwenda nyumbani. Wakili aliyekuwa akimuongoza Sabaya, wakili Moses Mauna, akataka kujua juu ya habari ya Bakari Msangi ambaye alikuwa shahidi namba 6 ambaye naye alisema amepigwa. Sabaya akajibu kama wengine alivyosema hakumuona Bakari Msangi na alichokuja kukiambia mahakama ni uongo na ni gidhba za kisiasa. Yeye mwenyewe ndio anajua nini sababu yake, na kumalizia kwa kusema yeye anamfahamu ila hakumuona siku hiyo. Wakili Mauna akamuuliza unamfahamuje Bakari Msangi? Sabaya akajibu Februari 2017 aligombea naye wenyekiti wa vijana CCM mkoa wa Arusha UVCCM, na Sabaya akamshinda yeye na wenzake. Na baada ya kumshinda kina Bakari wakaanzisha vuguvugu akiwa na viongozi wengine wa kisiasa wakiwa wanataka ubunge, na akamteua Bakari Msangi kuwa mjumbe wa umoja wa wajumbe wa baraza la vijana CCM mkoa. Sabaya anaeleza Bakari Msangi na wenzake walikuwa na interest kubwa ya mali za UVCCM wakati huo, na wakaanza ugomvi wa kisiasa dhidi yao. Sabaya akasema kuwa ugomvi huo aliuamua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kutuma timu ikiongozwa na Dr. Ali Bashiru wakati huo akiwa mwanazuoni, na baada ya timu hiyo kufanya uchunguzi wake, ukweli wa swala hilo ukafahamika na kesi iliyokuwa ikimkabili wakati huo kuondolewa. Sabaya akaeleza juu ya undugu wa mashahidi ambao wamekuja kutoa ushahidi juu ya shtaka hilo. Mashahidi 7 kati ya mashahidi 11 akadai kuwa ni ndugu na pia wanatofautiana katika maelezo yao, hivyo ni waongo, na Sabaya akadai ushahidi huo unatengenezwa. Sabaya akasema shahidi namba 6 Bakari Msangi alisema ajui nani aliyemuibia. Hii ni kutokana na maelezo aliyoyatoa polisi na mahakamani, maana alitaja vitu alivyoibiwa ikiwemo simu na pochi iliyokuwa na fedha, na kwa ushahidi wa mke wake shahidi namba 8 alisema simu za mumewe hazikuibiwa. Kutokana na tofauti za maelezo hayo kati ya Bakari Msangi na mkewe, Sabaya akaendelea kusisitiza kuwa kesi hiyo imetengenezwa. Sabaya anasema shahidi huyo namba 6 aliieleza mahakama kuwa alichukua 10,000 na kununua mapapai 4 na kuyaacha kwenye gari, na hakusema aliyala au aliyakosa kwenye gari, ila mkewe alipokuja kutoa ushahidi alisema alikuta mapapai 2, hivyo pesa hiyo inadhihirisha haikuwepo. Na Sabaya akadai yeye ashtakiwi kuiba 395,000, na Sabaya akaiomba mahakama imwachie huru. Na kutokana na muda kuisha, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro akairisha kesi hiyo mpaka Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi huu mwaka 2021, siku ambayo Sabaya atakuja tena kutamatisha ushahidi wake. Hii ni Daily News na mimi ni Apollo Benjamin. Asante na kusiendelea kuwa nasi ili kuweza kupata mwendelezo wa kesi hii.